I am disappointed with President Uhuru Kenyatta. Tumeona kwamba kumekuwa na nafasi ya kumweka yule chairperson wa Public Service Commission. Chairperson wa Public Service Commission ni yule kiongozi ambaye yeye ndio anasimamia watu wote wa serikali kuandikwa kazi, na watu walienda interview, watu karibu 15. Yule ambaye alikuwa number 1 alikuwa Mluya wetu kutoka Busia, kukakuwa na Masai akakuwa number 2, number 3 kukakuwa na Mkikuyu kutoka Central Province. Wakapeleka majina tatu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba kwa hao top 3, number 1, number 2 na number 3 wapatie mtu mmoja. Vile majina zimeenda State House, President Uhuru Kenyatta ameangalia, akaruka ya Mluya ambaye alikuwa number 1, akaruka ya Masai alikuwa number 2, akachagua ya mtu kutoka Central Province. President Uhuru Kenyatta, as you retire, tunataka tukuambie sisi kama jamii ya Waluya, we are contesting hiyo nafasi ni ya Waluya na hatutaruhusu mtu mwingine apewe hiyo nafasi kama sisi ni viongozi. Kwa sababu ukiangalia tayari kwa Public Service Commission tuko tayari na watu wawili kutoka Central Province. Ilikuwa ni lazima tena uchukue mtu mwingine wa Central umweke hapo. Most of our Luhya leaders wameogopa kukuambia ukweli. Viongozi wetu, Mheshimiwa Atwoli, juzi nimeona ukisema kwamba unataka wakina Musalia sijui unawaambia watoke waende wasupport mtu mwingine. Wachana na hiyo kazi ya Atwoli. Tunataka wewe Atwoli ukikaa na rais muambie nafasi yetu ya Waluya. We are demanding for our position as Luyas. Many of our leaders are afraid. Wanaogopwa ati wakiambia rais watakamatwa. Mimi niko tayari, hata nikimaliza kuongea OCS kuja shika mimi, bora mimi nimesema ukweli. That is why you see most of the directors in this country wanatoka Mlima Kenya peke yake. Most of the top managers wanatoka Mlima Kenya kwa sababu mtu wao ndio ako pale juu. We are demanding nafasi ya Public Service Commission chairperson. Ilikuwa nafasi ya Mluya ambaye alifanya interview, ako na makaratasi yote, akakuwa number 1. President Uhuru Kenyatta, tafadhali tusikosane bana, tafadhali. Wewe ni president yetu, tunakupenda, wewe ni mzuri, umetutawala vizuri. Hii dakika ya mwisho tafadhali tunaomba tusaidie sisi.